Mama Amina huyo hapa, niko na Pacheco Midundo. Tunaendelea hapa pazuri kabisa. Pacheco, najiuliza ilikuwaje kwaje, ilianzaje mpaka ukakutana na Mama Amina?
Kwa ufupi, Mama Amina nilikuwa nakutana naye kwenye matamasha. Kama vile nakutana funga mtaa zile kipindi kile, nishakutana naye muda before, karibuni ya miaka hata miwili nyuma, mmoja na nusu huko.
Yeah.
Mama Amina mimi namfahamu, ila sio kwenye ngo ya kisanaa. Kwenye mambo yake mengine tu, kwenye mashosho na hivyo.
Yeah.
So mwenyewe aliamini kwamba ana kipaji na akanifuata hivi karibuni kama miezi miwili nyuma na akataka kufanya wimbo kwangu. Nilipata ujasiri wa kumsupport kwa sababu alionyesha anahitaji kufanya.
Ndio.
So nilimsupport na namshukuru Mungu wa Tanzania amempokea vizuri.
Kabisa.
Yeah.
Mama Amina ni moja kati ya icon ambayo alikuwa anajitokeza kwenye matamasha mengi sana. Mimi kwenye Funga Mtaani nishaonana na Mama Amina miaka mingi tu sana, na kwenye show nyingi za Singeli Mama Amina alikuwa anapenda kutokea.
Yeah. Mingi sana.
Mama Amina, kwa nini ulikuwa unapenda sana kutokea kwenye matamasha ya Singeli?
Yaani wote nafahamu.
Yote wanakufahamu. Hiyo Singeli, hiyo Bongo Flava, yote wana
Mimi hapa ya nini nini j a j nyeusi eija bayo bayo nani awote.
Wanakufahamu. Matamasha yao lazima utokee. Ni msanii gani ambaye unampenda sana wa Singeli?
Ewe bayo bayo.
Barobaro. Ana baraka zako nyingi. Kwa nini unampenda Barobaro?
Rafiki yangu yule.
Okay. Nimefurahi kusikia hivyo. Pacheco, uliona nini kwa Mama Amina? Uliona nini ukasema hapana, nahitaji kufanya na Mama Amina kitu?
Kwa Mama Amina niliona talent. Sababu naona ana energy kubwa sana kwenye show. So nikaamini uwezo wake kwenye show, nikiuleta studio nitapata kitu kikubwa. Na ni kweli tumekipata.
Okay. Mama Amina ni jina lake au ana mtoto anaitwa Amina, au Mama Amina ni ule msemo wa Mama Amina ambao tunausikia, au Mama Amina ni najiuliza ana mtoto anaitwa Amina ama ni nini hasa?
Hana mtoto.
Ana mtoto. Watu wanasema mtaani Mama Amina ana mtoto, ana mtoto. Na mimi niliulizwa atakuwa na mtoto, naambia ana mtoto anaitwa Amina.
No, hana mtoto.
Ana mtoto.
Yeye mwenyewe ni mtoto bana.
Ladies and gentlemen, Mama Amina ana mtoto. Kama ulikuwa unaamini ana mtoto, hapana, ana mtoto. Jina la Mama Amina lilikujaje sasa?
Mama Amina lilikuja jina ile kutokana na wimbo wake wale anaoimba. Wale ndio vile kwa sababu hawamfahamu kwa jina, wakaona tunampa huyu ni Mama Amina kutokana na wimbo wake.
Studio moment lazima itakuwa na history. Ilikuwaje historia yake mpaka akaamua kwenda studio? Ilikuwaje hiyo siku?
Hiyo siku nilikutana naye Ulongoni Beach pale. Akanifuata serious, bwana Pacheco, mimi nataka nije kurekodi nyimbo. Kibinadamu mimi sikuchukulia hivyo, nikaona huwa ananizingua tu. Nikamkotesha kibunda nikamtupa. Akanifuata tena. Pacheco nataka kurekodi. Nikaona upo serious mamangu. Pesa nishakukabidhi, kesho njoo studio. Kweli akaja ile siku, nakumbuka mimi nilikuwa niko busy busy na kazi zangu zingine za kimuziki, nikawa sikukutana naye. Akakaa siku ya kwanza ya pili akaja. Unajua? Alivyokuja nikaona ngoja kwanza nifanye. Mimi kwa nini ameamini kupitia mimi? Kwa nini mimi nisimuamini? Kama yashaamini kama nikifanya Pacheco nitapata kitu, kwa sababu Mama Amina bwana alikuwa anamfuata kila producer, kila msanii kwamba anahitaji kufanya, ila walikuwa hawamchukulii kwenye ukubwa huo.
Yeah.
Nikaona kwa sababu mimi ameona kupitia mimi anaweza kupata kitu. Nikaona ngoja kwanza nifanye kitu kwanza kikubwa. Kweli nikaunda biti. So nilienjoy kuona mwenyewe anahitaji kufanya na alifanya kwa energy kubwa kwa sababu alihitaji kufanya.
Yeah.
Yeah. Tukafanya project ile. Kikawaida mimi sikuichukulia kwenye ukubwa, nikaona hii nyimbo hii ngoja kwanza nikaweka tabanka. Ile ilikuwa kila nikimix nikimsikilizisha mtu ananiambia Pacheco hiki kitu. Pacheco hili dubwana hili, hili dubwana hili.
Yeah.
Nikaona ngoja kwanza nilitilie nguvu ili kama hadi bwana hapo hajatoka huyu hapo.
Mpaka watu wameelewa hivi.
Kweli nikarelease wimbo. Kutoa kitiza tu bwana, Tanzania amekipokea kwa ukubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sikutegemea ule ukubwa ambao waliupokea kwenye ule wimbo. Nikaona sio shida. Nikachapa dubwana kweli, tukazima mabati yote.
Na kweli Mama Amina.
Tukamweka Mama Amina.
Naona pia hata kuna wasanii wametokea kutaka kufanya collaboration na Mama Amina.
Yeah.
Nimemwona Maua Sama ana ngoma na Mama Amina.
Yeah.
Ilikuwaje? Ni Maua Sama alikucheki ama ni wewe ulisuggest kwamba hapa anakaa Maua Sama ili kumsupport Mama Amina?
Wasanii wengi walihitaji kufanya na Mama Amina na wanahitaji bado. Nashukuru Mwenyezi Mungu hicho kipawa tunacho na tunategemea kupata mengi, lakini kwa Maua pale sister alihitaji kufanya na alihitaji kumsupport, sio kufanya tu, kwa sababu kwa nguvu yangu peke yangu Pacheco isingefikia hapa Mama Amina ambapo yupo. So nilihitaji support za watu kama Mama Amina, kama Mama Wasama, na vile tukampokea, ametusupport na tukafanya kitu kikawa kikubwa kama unavyokiona.
Yeah.
Yeah.
Mama Amina, mpaka unaenda studio ulikuwa unaamini kuna kitu unataka kufanya. Kila siku unaona kina Barobaro wanaimba, sasa na wewe unataka kuimba. Ni msanii gani ambaye alikufanya mpaka utamani na wewe kuimba mwenyewe?
Ayo ayo ya jema.
Barobaro. Yeye ndo mwenye kasema fanya kitu.
Para kiimba imba wote.
Ushamcheki Barobaro sasa muimbe wote?
Ya wai.
Ushawahi?
Taifa ya na wapi uwe taifa mimi neno wapi moyoni yani wapo kibao
Rongoni. Okay, ngoma yako inafanya vizuri sana hii ya Tia Mguu. Ulitarajia kuwa ngoma ingeenda namna hiyo ama imekuwa kama surprise tu?
naenda.
Ulitarajia kaita kwa ngoma kubwa? Ulijua kwa sababu ya kile ambacho umekifanya. Kwenye show moja nimeona Mama Amina kuna mtu anakuzingua kwenye show. Kitu gani ambacho upendi mtu afanye akufanyie?
Wauni yao
Dharau ndio kitu upendi.
ya ya
Anakukunja nini? Anakutekenya tena. Sasa hata mimi sipendi hiyo. Unatakiwa msanii anapoperform mashabiki wawe na nidhamu, waheshimu msanii anapofanya.
Yeah.
Wanakuchukulia poa kwa
juu chini yo mimi parajeti ya pita pita nani wauni
Ndio. Labda wahuni wanampenda Mama Amina ndio maana wanakusherekea juu pale.
yao
Waeke mipaka, wasikuguseguse bwana. Kama wanavyoheshimu wasanii wengine na wewe wakuheshimu hivyo hivyo.
yani wapo kibao taje nyeusi kekicho eija mayo
Mama Amina ni mtu wa aina gani akiwa nyumbani? Mama Amina, una wadogo zako wewe?
wapo
Wa nyumbani wamesikia nyimbo yako hii, wanakwambia
ya mama ya
mama anasemaje? Na jana.
kijane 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 kijane
Chana.
Yes, mama alipoisikia alisemaje?
yo nini nini bado nini ya yo yangu ya nini.
Safi sana. Mama Amina huyo, na muziki wetu wa Singeli amefanya yake na tunajua uwezo wake na alichokifanya, na sasa hivi ni one of the artists ambaye ni talk of town.